Kwa majina anaitwa Steven Ng'o, katibu wa jimbo la Mafinga mjini.
Steven Ng'o, kwamba kuna taarifa ambazo zimetolewa juu ya wabunge wako wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo kuweza kurejea bungeni ama kurudisha posho. Hili wanazungumzaje?
Kwanza tuangalie ni kwa nini wabunge wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema walitoka bungeni na kukaa karantini kwa siku 14. Ni kwamba kuonesha kwamba tunapigana na hili janga hatari kabisa la corona, ambao ni wajibu wa kila Mtanzania, ni wajibu wa kila kiongozi kuhakikisha anapigana na hili janga la corona, kulinda uhai wa Watanzania, kwa sababu hakuna kitu chenye thamani zaidi kuliko uhai wa Watanzania, na tupo hapa kwa ajili ya kulinda uhai wa Watanzania. Ukiangalia hatua zinazochukuliwa kupigana na hili janga la corona ni haziridhishi. Posho hizo ni vitu vidogo kuliko uhai wa Watanzania. Tuthamini uhai wa Watanzania, tuthamini maisha ya Watanzania, na hasa kwa kudhibiti hili gonjwa hatari kabisa la corona.
Labda maamuzi ya spika wa bunge kutaka warejeshe posho walizosaini, kwamba nafikiri ni sahihi?
Kwanza ni rahani kabisa alichokisema spika. Ukiangalia Mheshimiwa Rais yuko Chato leo, sawa? Chato sio sehemu ya kazi. Yeye anatakiwa kuwa Ikulu leo. Kwa hiyo mishahara yote aliyolipwa Mheshimiwa Rais, je, arudishe kwa sababu hayuko Ikulu?
Kwani Chato sio Tanzania?
Chato ni Tanzania, lakini si sehemu ya utekelezaji majukumu yake yeye kama rais. Ni sawa na kama Butiama ikuwa Ikulu.
Unaposema
Msoga leo hii Msoga sio Ikulu.
ukisema kwamba Chato ni Tanzania, kuna kosa gani kwake yeye kwenda kutimiza majukumu yake ya kitaifa akiwa Tanzania, akiwa Chato?
Huu ni utaratibu wa katiba, na ndio maana tuna Ikulu iko Dar es Salaam. Ikulu iko Dar es Salaam, iko Dodoma, Chamwino. Kwa hiyo sisi tunajua utekelezaji wa majukumu ni pia kuwa ofisini.
Kwani Ikulu ni nini?
Ikulu ni ofisi ambapo ni makao makuu ya rais.
Yaani ofisi ni nini? Ofisi ni nini? Kwa tafsiri ya kwenu Chadema, kwamba ukiwa nje ya ofisi na ukatimiza majukumu ya kiofisi, sio ofisi.
Nadhani kama ingekuwa ofisi ni sehemu yoyote, hata haya majengo ambayo tupo leo hapa tusinge kuwepo, tungetimiza hayo majukumu yetu tukiwa sehemu yoyote ile, tukiwa nyumbani. Lakini na ndio maana tuna majengo, tunagharamia pesa nyingi sana, kodi za Watanzania kuhakikisha tunakuwa na sehemu ambayo inatambulika kwa ndo utendaji kazi.
Yupo Chato, yupo Chato. Umesema yupo Chato. Kwani kuna kipi ambacho kinakwama akitekelezeki?
Ukisema nini kinakwama akitekelezeki, mambo mengi sana hayatekelezeki.
Kama
Ukiangalia tu hata bajeti ambayo tulikuwa tumepanga mwaka wa fedha, je, nimetekelezeka kwa 100%?
nani anayetekeleza hiyo bajeti? Nani anapanga na nani anatekeleza?
Ni bunge wakishirikiana na timu nzima ambayo yeye ndio ni chief comforter.
Kwani rais ni mbunge?
Unaona? Sasa kama yeye
Yaani rais anahusika vipi na upitishaji wa bajeti ya bunge?
achana na budget, nazungumzia kutekeleza majukumu yake kama kiongozi, kama rais.
Umesema kwamba bajeti ambayo imepangwa inashindwa kutekelezeka kwa sababu rais yuko Chato, kwamba yeye anahusika vipi na
Sijasema hivyo, sijasema hivyo, sijasema bajeti haijate.
ndio, yaani kwamba
Nasema mambo yote ambayo yanatakiwa kutekelezeka, si bajeti tu. Nimetolea mfano kwamba bajeti Ni inatakiwa kuwa imetekelezeka kwa 100%. Je, imetekelezeka kwa 100%? Ukisema kila kitu kinaenda, ina maana tunaamini kwamba kila kitu kiko sawa. Je, kila kitu kiko sawa? Tunaona kila siku idadi ya vifo vya wagonjwa wa korona vinaongezeka. Je,
Rais angekuwepo Ikulu kwamba angezuia vifo visitokee?
Vifo vinazuiwa kwa mikakati ambao wizara ya afya na taasisi mbalimbali ambazo zinaongozwa yeye ndio msimamizi mkuu, na ndio maana tumekuwa tukiona yeye pia yeye ndio mteuzi wa mawaziri, yeye ndio mteuzi wa viongozi wa taasisi mbalimbali ili kutekeleza majukumu yao. Kwa hiyo kama hayo mambo yanakuwa hayatekelezeki kwa ufanisi, wewe unafikiri tunaweza tukapiga hatua?
Sasa yupo Rais Chato na Chato ni sehemu ya Tanzania, lakini mawaziri wapo. Rais amezuia vipi au mawaziri wote wako Chato?
Je, Chato ndo Ikulu? Ndo sehemu ya utendaji kazi wake?
Sasa labda
nadhani basi labda tupendekeze sasa tujenge Ikulu Chato.
Yaani hiyo hoja yako inahusiana vipi na shughuli za kimaendeleo na vifo unavyosema kwamba vifo vinatokea kwa sababu rais hayupo? Rais angeweza kuzuia vifo na rais ndio waziri labda, au kama yeye yupo huko shughuli nyingine haziendi, watu hawatibiwi mahospitalini.
Napozungumzia mtu kutokuwa ofisini, na ndio maana kuna taratibu mtu akiwa hayupo ofisini kwa bila taarifa, labda bila taarifa maalum, aidha hana likizo au si mgonjwa au hana tatizo lolote na hakuna taarifa yoyote ile, anaweza akachukuliwa hatua za kisheria.
Mtazamaji, ni miongoni mwa maswali magumu ambayo Matukio Daima tumekuwa tukiuliza kwa kila tunayekutana naye, haya mwanasiasa au raia wa kawaida, kwamba kwa sababu Watanzania tumezuka dhana ile ya kulalamika kwa kila jambo. Sasa unapolalamika tunakutana na maswali kama haya ambayo ujiandae kuona kwamba unayajibu, vinginevyo tusilalamike kwa jambo ambalo hatuna uhakika naye. Huyu ni katibu wa jimbo wa Chadema ambaye leo tumekutana naye katika kipindi cha maswali magumu. Mimi naitwa Francis Godwin, asante na karibu tena.
Asante sana.
Je, unajiuliza ni wapi? Haha, usipate shida. Ni wale wale magwiji wa nguo za kike na za kiume mjini. Hawa ni Messi Fashionable Clothes. Tunauza nguo jumla na rejareja ndani na nje ya nchi. Usichokifahamu, nguo zetu zinatoka Uturuki na Marekani. Na hii pia ndo moja special. Tunapamba kumbi za sherehe mbalimbali. Tupo barabara ya Uhuru Road, kabla na Nuru FM Radio, Iringa, Tanzania. Wasiliana nasi leo kwa 0715695472. Pia hatupo nyuma ya mtandao, tunapatikana Instagram kama Messi Fashionable Clothes, na ndiyo habari ya mjini.